Karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi hapo chini kwa neno subscribe, bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli hii pendwa na bado hujabonyeza neno subscribe, tunakuomba kwa moyo mnyenyekevu bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kila siku kupata video zetu zinapokuwa zikiwekwa. Na ni baada ya mchezo wa klabu bingwa ambao ulikuwa unaweza kupigwa hapo nchini Guinea, ambapo Simba alikuwa akikaribishwa na Horoya na Simba wameweza kukubali kupokea kichapo cha goli 1-0 kutoka Guinea, na tayari wameanza kufanya mipango ya kurudi Tanzania kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao mwingine ambao wanatarajiwa kupigwa dhidi ya Raja Casablanca Athletic. Sasa kuna mambo ambayo yamewakuta airport leo hii wakirejea nchini Ethiopia kwa ajili ya kupata ndege za kuja Tanzania. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho tuweze kushuhudia kilichowakuta wachezaji wetu katika uwanja wa ndege wa Guinea kuelekea kuja Dar es Salaam. Afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally ameweka wazi ni namna gani wamekuwa na mapokezi mazuri walivyoweza kufika nchini Guinea kwa ajili ya mchezo wao wa kwanza dhidi ya Horoya, lakini mapokezi ya kurudi Tanzania yamekuwa na changamoto nyingi airport baada ya vipimo vingi na mizigo yao mingi kutoonekana wakati wa ndege ya kwanza waliokuwa wanahitaji kupanda nayo au kurejea nayo kuwa na hitilafu na kusababisha kuendelea kubaki airport wakiwa wanasubiria taarifa kamili kutoka kwa uongozi wa kampuni hiyo ya ndege ambayo walitegemea kusafiri nayo kutokea nchini Guinea kuelekea Ethiopia, kusudi watoke Ethiopia waweze kuja Tanzania kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wao mwingine wa kombe la klabu bingwa ambao ni wataupiga dhidi ya Raja Casablanca, ambapo mchezo huo unatarajiwa kupigwa hapa Tanzania siku ya tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 23, ambapo bado muda haujajulikana utachezwa muda gani, lakini tarehe 18 basi Simba watakuwa tena uwanjani kwa ajili ya kuwakaribisha Raja Casablanca ya Morocco. Kwa hiyo afisa habari ameweka wazi kwamba wanashukuru Mungu licha ya changamoto zote zilizoweza kujitokeza, bado mizigo yao imeweza kupatikana kwa wakati, lakini pia wachezaji wote wamekuwa kwenye fitness ambayo imewafanya wasafiri salama na hamna mtu ambaye ameweza kuachwa nyuma. Kocha msaidizi Mgunda amezungumza pia ni namna gani amefurahishwa na wakati mzuri waliokuwepo nao nchini Guinea kwa sababu ya mchezo wao wa kwanza dhidi ya Horoya, ambapo wanasema wanaamini makosa walioyafanya yalikuwa ni ya kiufundi, hivyo katika mchezo dhidi ya Raja Casablanca hawatafanya hivyo tena, kwa maana ni makosa madogo madogo yaliyojitokeza na wanaamini yatakuwa solved siku sio nyingi. Kwa hiyo kocha msaidizi ameweka wazi namna gani kikosi kimekuwa kwenye utimamu. Amesema pia wachezaji wote waliokuwa injury sasa hivi wako vizuri, akiwa anamzungumzia Saido kwamba taarifa zake zimekuwa wakizipata kila siku kutoka kwa daktari mkuu na sasa hivi yuko tayari kwa kujiunga na kikosi cha wanasimba watakaporejea Dar es Salaam dhidi ya mchezo wao wa tarehe 18 wa Raja Casablanca. Kocha msaidizi ameweka wazi mazoezi walioendelea kuyafanya mepesi nchini Guinea yalikuwa ni kwa ajili ya kuweka viungo vya wachezaji wao sawa, kujiandaa na michezo mingine, lakini pia safari ambayo itakuwa inagharimu siku moja na nusu, hivyo kukaa katika safari bila kuwa na mazoezi yoyote ya mwili ingekuwa ni changamoto kubwa. Lakini pia kocha Mgunda ameendelea kusisitiza kusema kwamba wao wanaendelea kumtanguliza Mungu, wanaamini michuano hii watafanya vizuri kwa kundi waliopo nalo, kwa maana wana advantage ya Vipers pamoja na Horoya. Anazungumza kwamba Horoya wanaamini wakija Dar es Salaam wataweza kushinda mchezo wao, kwa maana ni mapungufu madogo ambayo yamejitokeza kwenye mchezo wao mpaka Horoya kuweza kupata ushindi wa goli 1. Na kocha mkuu wa Simba Robert Vieira naye amezungumza ni namna gani kikosi kimeperform vizuri licha ya kuwa kimepoteza, lakini pia amesema kwamba anafurahi na namna gani mapokezi ya Simba yalivyokuwa makubwa nchini Guinea, kwa maana ameona ukubwa wa klabu ambayo anaiendesha kwa sasa au anaiongoza kama kocha mkuu kuelekea michezo ambayo wanakuwepo nayo kwenye ligi ya ndani pamoja na ligi za nje. Akiwa airport ameweka wazi namna gani mazingira ya airport yamekuwa na changamoto, lakini licha yote wamejiandaa vizuri na safari yao imekamilika ya kurejea Dar es Salaam kwa ajili ya michuano mingine au mchezo mwingine wa Raja Casablanca, na kusema kwamba wachezaji wote wapo katika wakati mzuri kutokea kambini kuelekea airport kusudi kuweza kurudi Tanzania kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa dhidi wa Raja Casablanca tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 23 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Najua tutakuwa tuko na maswali mengi ya kumuuliza kocha wetu kwa nini na wapi alikwama na kwa nini alifanya sabu ya Sakho na kumweka Bocco, lakini amezungumza wazi kwamba ni makosa ya kiufundi yaliweza kujitokeza, kwa maana alikuwa anaona kuna umuhimu mkubwa Wa kuongeza washambuliaji kusudi waweze kutafuta goli ambalo raia waliweza kulipata mapema. Ndio maana alifanya maamuzi wa kumuingiza John Raphael Bocco, kapteni wa muda mrefu katika kikosi cha Simba. Huenda angefanya makubwa, lakini haikuwa kama alivyofikiria, hivyo ikampelekea yeye kupata matokeo ambayo hayakustahili. Amesema kwamba makosa yaliyofanywa leo hayatajirudia tena, na amesema kwamba tayari wameshaangalia kosa lilikuwa wapi, na wakirudi Tanzania basi wataenda kulifanyia kazi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo mwingine dhidi ya Raja Casablanca ambao unatarajiwa kupigwa 18 Februari hii katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Simba anakwambia kwa Mkapa atoki mtu. Kama ni mara ya kwanza ulikuwa unajiunga katika chaneli hii pendwa ya Arena Sport, nikwambie tu umechelewa kusubscribe. Bonyeza neno subscribe hapo chini kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli yako pendwa ya Arena Sport, usiache kulike, kucomment na kushare kusudi uweze kuwa wa kwanza kila siku kupata video zetu ambazo zinakuwa zinawekwa. Until next time, bye bye. Sina la ziada tena, asanteni sana.